Mjinga nawe mjinga. Kwa ajili ya hayo ndugu, takeni sana kuhutubu, wala msizuie kunena kwa lugha, lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Kwa alikuwa anasema na watu wa rohoni, manabii, alikuwa anasema na watu ambao wamejazwa Roho Mtakatifu, alikuwa anasema na watu ambao wana viwango, lakini wakawa katika hivyo viwango wanavyovipeleka, wanavipeleka bila utaratibu. Na ukiwahoji anasema Mungu akaniongoza, Mungu mwenyewe aliniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni sifa na haribu, na ukimuuliza anasema Mungu mwenyewe ameniongoza. Kukosa kiasi, ukimuuliza Mungu mwenyewe ameniongoza. Sasa ule uzuri na utaratibu ndio kitu ambacho Mungu anasema katika mambo yote tuyafanye kwa uzuri na kwa utaratibu. Wakorintho wa kwanza hapo hapo sura 15, angalia mstari ule wa 34. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Hapa alikuwa anaongea na watu wa rohoni ambao wao walipojazwa Roho Mtakatifu wakajiwekea kwamba kila wanachokifanya kwa kukosea ni Roho mwenyewe amewaongoza. Kila wanachokifanya bila utaratibu ni Roho mwenyewe amewaongoza. Kila wanachokifanya bila kuendeleza vizuri kazi ya Mungu ni Roho mwenyewe amewaongoza. Ndipo unakuta akawaambia kuna wengine ninanena haya niwafedheheshe. Tatumieni akili ipasavyo ili awafedheheshe. Alikuwa anazungumza habari za mtu anayesema amejazwa Roho, lakini akayafanya mambo bila kutumia akili. Aha, kumbe utangulizi wangu utanilinda nitakapoanza kuongea yale Mungu anataka niongee. Ukisahau utangulizi utakwazwa, maana utasema mbona sasa ni Roho mwenyewe. Na ndio maana kuonyesha jinsi Paulo alivyogombana na wenye roho, akawaambia tena na nena niwafedheheshi. Kuna watu mnapaswa mtumie akili ipasavyo. Kumbe akili inatumika katika Mungu, akili inatumika madhabahuni, akili inatumika kwa manabii, akili inatumika kwa wanena lugha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena muyatumie hayo mambo kwa nini? Kwa uzuri, kwa utaratibu. Kumbe utaratibu unatumika kanisani, na ndio hayo ambayo Mungu anataka tuyajue kwamba kumbe kuna vitu ambavyo hata ungejazwa Roho kiwango gani, akili inapaswa itumike. Sasa andika mpangilio katika sifa. Mpangilio katika sifa. Mpangilio katika sifa. Katika kumsifu Mungu wapendwa, uko mpangilio na wote tunaweza tukaongoza sifa. Maana sifa, kila mtu aliyeokoka ni mwanasifa, na kazi ambayo Mungu amempa kila mtu ni kumsifu. Sema tu kuna watu ambao wameongezewa vipawa vya kusifu, lakini ukweli kila mtu anaamuliwa kumsifu Bwana. Kwa hiyo inawezekana nikigusa sifa ukasema mimi sio mwana sifa. Hakuna mtu ambaye ni mwana sifa na hamna mtu ambaye si mwana sifa. Na hata mbinguni kazi itakuwa ni hiyo, ni kumsifu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa katika kumsifu Mungu, sifa zina aina mbili tu. Kuna aina mbili za sifa. Kuna sifa zinazohamasisha na kuna sifa zinazogusa Mungu. Kuna sifa zinahamasisha Mungu na kuna sifa zinamgusa Mungu. Vile vile hata katika kuabudu kuna maabudu ya kuhamasisha na kuna maabudu ya kumgusa Mungu. Na baada ya kujua kwamba sifa zina mambo ya aina mbili, zinaenda kwa mambo mawili. Hizi sifa ambazo tunasema sifa za kuhamasisha, kazi yake ni kumwandaa huyu mtu anayetaka kumsifu Mungu. Sifa za kuhamasisha.
Kazi yake ni kumhamasisha huyu mwabudu Mungu, huyu msifu Mungu ahamasike, aone ni jambo jema kumsifu huyu Mungu, aone ni jambo jema kumwabudu huyu Mungu. Kwa zile sifa ambazo tunasema ni sifa za kuhamasisha, ni sifa gani? Ni sifa zinazotaja uumbaji wa Mungu. Na usiponisikiliza vizuri, unaweza ukabaki, kwa sababu nakimbizana nakimbizana, natamani nimalize japo kidogo kile nilichotumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo andika pointi, nisikilize sana. Ukiandika kila neno ninalosema, wala hata utaelewa. Katika sifa kuna hivyo vipengele viwili. Kipengele cha kwanza ni kuhamasisha. Sifa za kuhamasisha ni sifa gani? Ni sifa zinazotaja ukuu wa Mungu. Maabudu ya kuhamasisha ni maabudu gani? Ni maabudu yanayotaja ukuu wa Mungu, uumbaji wa Mungu, uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu. Alafu kuna sifa za kumgusa Mungu. Ni sifa gani? Ni sifa zinazomsifu Mungu. Hazisifu uweza wa Mungu, hazisifu nguvu za Mungu, hazisifu uumbaji, zinamsifu yeye Mungu. Kuna maabudu ambayo sasa yenyewe ni yanamwabudu Mungu na kuna maabudu yanahamasisha mtu amwabudu Mungu. Sasa katika mpangilio huo huwa tunaanza na maabudu yanayohamasisha watu kumwabudu Mungu. Huwa tunaanza na sifa zinazohamasisha watu kumsifu Mungu. Sifa zinazohamasisha watu kuhusu kumsifu Mungu ni zile zote zinazotaja uzuri wa Mungu, uumbaji wa Mungu, fadhili za Mungu, jinsi Mungu anavyoponya, anavyoweza, anavyotenda, ili mtu avutike aone kumbe na msifu nani, kumbe na msifu aliyeniponya, kumbe na msifu anayenilinda. Alafu baadaye ukishamaliza hizi sifa za kusifu kwa kuhamasisha, unaingia kwenye sifa za kumsifu Mungu. Zenyewe hutaji chochote kuhusu Mungu, unamtaja Mungu mwenyewe. Zile sifa za kumsifu Mungu ndio zinazomzamisha mtu rohoni, hata anafika mahali anapaa, mawazo yanakwenda moja kwa moja mbele ya kiti cha enzi. Na maabudu ni hivyo hivyo. Maabudu mengine ni ya kukuandaa wewe ujue uzuri wa Mungu, umwabudu. Kwa hiyo kwa mfano kuna maabudu fulani hivi, mfano moyoni mwangu nimembeba Yesu, moyoni mwangu nimembeba Yesu, nimebeba jina kubwa linalopita maji, yanipasa mimi sasa nitende mema. Hapo haupo unamwabudu Mungu, huko unahamasisha mioyo ya watu ije kumwabudu Mungu. Ninakusifu Mungu wangu, ninakusifu wewe ni mwema. Hapo upo unamsifu Mungu. Iende mbele injili, huko unahamasisha watu kumsifu Mungu. Iende mbele, iende mbele injili ya Bwana, iende mbele. Ndiyo maana tunawaambia iende mbele. Hapo upo unamsifu Mungu. Huko unahamasisha watu wasogee katika sifa za kumsifu Mungu. Na pointi hapo ya kuzingatia katika kuongoza, iwe ni ibada, iwe ni tenzi, iwe ni sifa, kumbuka huku huji kuabudu, huku huji kusifu. Wanaosifu ni wale, wanaoabudu ni wale. Wewe kipindi hicho unakuja kuwaongoza kusifu, sio kusifu wewe. Unakuja kuwaongoza kuabudu, sio kuabudu wewe. Kwa ni mwiko au ni jambo ambalo ni baya sana mtu kupanda huku kuja kumsifu Mungu. Maana kitakachotokea, utatafuta wimbo unaotaka wewe, unaopenda wewe, utauimba mwenyewe, utasonga mbele, utawaacha watu wanakushangaa. Mwisho wa siku utawaabudisha wimbo unaotaka wewe, utaingia rohoni mwenyewe. Lakini kumbuka, huku ukuja kusifu. Hayo ungetakiwa uyafanye chumbani kwako kabla hujaja huku. Sifu, abudu, ushibe. Ukimaliza umesikia roho yako sasa imeshiba sifa, imeshiba maabudu. Ukija huku njoo kuabudisha watu.
Njoo kuongoza watu sifa. Kwa kuna tofauti kubwa ya kuongoza sifa na kusifu. Nimeona watu wengi ambapo akitaka kuongoza sifa, anasifu mwenyewe, anasifu. Sasa angalia wale unaowaongoza ndio wanaomsifu Mungu. Kwa hata wimbo utakaoanzisha, ukiona watu wanauitikia, wanaufurahia, usiukate. Kwa nini? Kwa sababu sio wewe unayesifu, wale ndio wako wanasifu. Kama umepangilia nyimbo zako 10, sio lazima uziimbe zote. Zile nyimbo 10 ni muongozo ambao wewe umepewa, lakini unaweza ukaimba moja, Roho Mtakatifu akateka kabisa ukumbi wote. Usihangaike na wimbo mwingine, kwa sababu kumbuka, matakwa yako wewe ni wale wasifu, matakwa yako sio wewe usifu. Kwa nimeona watu wengi akija huku anasifu anasifu, wimbo ukimkata, akisikia tu yeye mwenyewe ameushiba, anabadilisha zake. Kuna wengine walikuwa wanaupenda, basi wanabaki na wale magenda, analeta wimbo lingine halieleweki. Ameshalichoka zake, anabadilisha zake. Sikiliza, huku ni tofauti kabisa na huku. Huku watu hawaji kusifu. Huku watu hawaji kuabudu huku. Huku watu hawaji kuabudu. Huku wanakuja watu kuabudisha. Na ndiyo sababu utautazama mkutano wako. Kama ni wa kiroho tunajua, ndio maana umepanda mpaka huku, mpaka Mungu amekuchagua tayari wewe ni wa kiroho. So kuna watu wanataka kuonesha ukiroho madhabahuni, ile ni tatizo ambalo Mungu anataka tuliache. Na kuabudu amejifungia macho yake. Sasa kama ukifumba hivi, unajuaje kama yule yuko anaabudu? Na wewe ndio umepewa mamlaka kwamba msaidie huyu aniabudu mimi leo. Msaidie yule. Wewe sasa umefumba macho yako kama hivi. Na kuabudu, maana unajuaje kwamba hao uliopewa uaabudishe, uwasaidie kumwabudu Mungu? Unajuaje kama kweli uko anaabudu ukiwa umefanya hivyo? Maana umekuja kuwasaidia. Mungu amejua tuko kwenye mili dhaifu. Mungu amejua tuko kwenye mili na mawazo. Wengine wametoka nyumbani wamegombana. Mwingine ametoka nyumbani hamna chakula. Kwa anawazawaza, wewe umefumba macho. Huyu kweli atamwabudu Mungu au utamaliza ibada yako akiwa bado anakushangaa? Na ndio maana unapofungua macho yako kumtazama, utajua mkutano wangu nina wangapi niko naabudu nao. Na usihangaike na agent wa shetani. Usihangaike na mtu ambaye hataki kuabudu, lakini angalia mkutano wangu ninaenda nao. Ukiona mtu umemtazama, mmetazamana mara mbili mara tatu, bado anaendelea hali ile ile, achana naye, atakukwaza. Na katika sifa au kumwabudu ni makosa kusitisha ili uonye. Jambo ambalo unatakiwa kulijua, ni makosa mwanasifa kusitisha sifa ili aonye. Bali mwanasifa anapaswa kuwa na nguvu ya Mungu, kuwa na ushawishi na kuwa na uwezo wa kuwatazama watu na kuwaonyesha kwa ishara kwamba tunapaswa kusifu. Kuliko watu wanamsifu Mungu, watu wanasogea, wanatembea na Mungu. Wewe ndugu yangu mmoja huku unanishangaa tu, unafanya vurugu, yakini ndio shetani anakutumia. Niseme Bwana Yesu asifiwe sana, acheni kwanza. Wewe ni makosa makubwa sana. Tembea na mkutano ulio dhahiri ambao unaona huu unatembea na mimi. Wale ambao watembei na wewe, ukiona umemuonya kwa kutazamana hivi, ukamuonyesha kwa ishara kwamba tunapaswa kufanya nini, akaendelea, asikusumbue. Mwingine analala, akiamka analala. Ukiwa huna akili atakusumbua sana, hata neno lako litaharibika na shetani ataingia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba kwa haraka haraka, ili kabla sijaingia kwenye yale ambayo Mungu anataka kwa haraka, nisaidie sasa, nipe sifa ambazo huwa tunamsifu Mungu.
Amen.
Yoyote tu wewe, kija sema, kija sema.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea.
E Baba.
E Baba, e Baba, pokea sifa. Hiyo nyimbo gani katika zile hatua mbili tulizojifunza? Huo wimbo unaingia hatua gani? Kumsifu Mungu. Kwa hiyo huo sio wimbo wa kuanza nao sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni wimbo ambao watu wameshajiandaa kwa sifa. Unapouleta huo wimbo, uwe na uhakika usiwarudishe watu tena kwenye nyimbo ya kutafakari Mungu. Ukianza kusema e Baba pokea sifa, na wimbo unaofuata baada ya hapo uwe tena ni wa kumtukuza Mungu. Unaofuata tena uwe wa kumtukuza Mungu mpaka mwisho. Hakuna kitu kibaya kama unawaambia watu e Baba, e Baba, e Baba pokea sifa. Watu wanazama mara moja. Yaani hapo umewasha moto mkali. Mtu anaingia rohoni anampa sifa Mungu, afu unamwambia iende mbele injili, unamtoa sana. Unamtoa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo lazima uelewe kuna vitu vile ambavyo Mungu anavitumia katika akili yako. Na ndio maana anasema lazima tuwe na maarifa, tujifunze. Na ndio kitu ambacho mimi napiga kelele sana. Kwa nini sifa za 2014, 2015 ndio tunazisifu leo? Huyu roho haongezeki. Mbona wenzetu wanatushinda? Mbona wenzetu roho anatohoa vitu vipya, anasifu kulingana na hali? Mbona sisi bado tunaendelea kutafuta manyimbo ya ambwene? Hivi kweli hatuna roho wa Mungu wa kuleta ubunifu? Anasema hivi, msifuni Bwana, imbeni wimbo mpya. Sehemu nyingi katika Zaburi anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Mwimbieni Bwana wimbo mpya. Huo wimbo mpya ni wimbo gani? Ni nyimbo ambazo Roho wa Mungu anazileta ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu akiwa sio mbunifu ni tatizo kubwa sana. Yeye ukishamwambia utahudumu hana habari, anakuja zake na hayo majibu yake aliyo yakalili pikulu pikulu pikulu, huyo hapana. Mwana sifa anapaswa pia awe mbunifu. Siku ambayo hujaambiwa utahudumu sifa, hebu jifunze. Jifunze kwa wengine. Tafuta wengine, sikiliza sifa za wengine. Fuatilia wengine wanavyosifu. Jigaramishe muda, gharamia hata hela akibidi. Tafuta kujua wengine wanasifuje ili upate maarifa. Sasa utakayoamua kutumiwa, Mungu akutumia, atakutumia kwa vionjo vingine, kwa hatua nyingine, kwa viwango vingine. Kwa nini? Kwa sababu umejifunza. Ndio Mungu alichonipa. Hizi ndio Mungu alizonipa. Mungu huwa hawezi kukupa kitu ambacho moyoni mwako hakipo. Mtu kama amesoma kitabu tu cha Isaya, akipanda hapa atafundisha Isaya sura ya kwanza, funua Isaya sura ya pili, twende Isaya sura ya tatu. Hata nenda kitabu kingine kwa sababu hakijui. Roho wa Mungu anachukua katika yale yaliyojaza moyo wako. Na ndio maana anasema jazeni sana kwa wingi ndani yenu neno. Kwa sababu gani? Anachukua katika hilo. Kwa hiyo wapendwa, lazima tuwe na maarifa ya kutafuta ili kanisa letu likue. Akija mtu asione ushamba, aone hawa watu ni watu wa Mungu wenye viwango. Na hapo ndio drums zitamshawishi Mungu, zitaletwa. Drums zitaletwa, magitaa yataletwa. Yaani usihangaike, hutanunua wewe, Mungu anazileta akishaona mioyo yetu ina shauku, mioyo yetu inatamani. Ni makosa kuanzia Januari mpaka Desemba tunaweka biti ile dugudu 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 dugudu, kesho dugudu dugudu. Hiyo inaonyesha kwamba sisi ni mazezeta wa mwisho, yaani watu ambao hatuna fikiri kuhusu Mungu kwamba alivyo mkuu. Ifike mahali haya makuludu dugudu tuyaache. Kwa nini? Kwa sababu Roho anaongezeka viwango ndani. Tuna shauku ya kumsifu katika uzuri. Hapo ndipo tutatafuta na biti zingine au tutapiga kinanda, na hapo ndipo tutamshawishi Mungu kuleta gitaa. Tutamshawishi Mungu kuleta drums. Lakini nimeona watu wengi hana habari, hatafuti, hajifunzi, hana kufuatilia kwamba wengine wanasifuje. Yeye ametulia tu, anasikilizia. Utahubiri, utahudumu sifa, anakuja tena hapo sasa, akikustahi ndo kidogo anaweza kasifu akakuongoza watu. Vinginevyo naye anajisifia zake mwenyewe, anazama, anazama, anazama na kile kidudu dudu dudu, anaita tu zile wimbo mmoja aliimbaga Sedekia huo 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 huo.
Ni wewe, kazi kwako. Ukimwita tena anakuletea Sedekia tena. Lakini wewe ni Mungu mkuu, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Yaani mtu fikira, ukishamwambia pokea sifa, alafu usimrudishe pengine, yeye tayari ameshapaa, ujue huo. Hata kama utakuwa ndo wimbo wa mwanzo, huo wimbo utamtosha na utamshibisha ndani. Kwa sababu gani? Moja kwa moja umempelekea face Mungu moja kwa moja, yuko anamsifu Mungu moja kwa moja. Sasa huyu usije tena ukamrudisha kwenye nyimbo za tafakari Mungu alivyoumba dunia na ardhi, unamtoa. Na ili ukomae katika eneo hili na uwe hodari na ufanye vizuri na watu usi unawatoa watu rohoni mara kwa mara, lazima uwe unajifunza kuimba na kujipima. Imba, jipime, imba, jipime. Wewe mwenyewe utaona kuna wimbo utauimba, utashangaa ulikuwa umezama, umetoka tena unaanza kuanza kuosha vyombo. Lakini kwa nini? Umeingia kwenye wimbo ambao unakutoa. Kuna wimbo unatoa, kuna wimbo unaingiza watu kwenye tafakari. Wimbo unaotoa ndio ule wa kuanza wenyewe, unahamasisha mkutano wako ukae katika viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo nani tunaenda kumsifu? Ebeneza, umenitoa mbali, Ebeneza, pokea sifa. Ebeneza, umenitoa mbali. Ukimfikisha mtu hapo usimrudishe nyuma. Yaani pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Usimalize tena pokea. Haleluya! Usimwandae mtu tena, hapo haandaliki tena, unamrudisha. Usimwambie cheza kama Daudi. Cheza kama Daudi ni pale unahangaika na mkutano wako hautaki. Wa mama wanahangaika, wanashangaa shangaa. Ndio nawaambia cheza kama Daudi. Haleluya. Cheza kama unawavuta, cheza kama Daudi. Haleluya. Cheza kama ukishawaambia pokea sifa, pokea, pokea, pokea. Unaofuata hapo umzamishe zaidi. Usimrudishe tena kwenye cheza kama Daudi. Unawatoa watu, na hicho ndio kitu ambacho Mungu hataki. Mtu yuko pokea sifa. Wengine mpaka analia na machozi ya karibu. Pokea, anafikiria jinsi Mungu alivyo, pokea, pokea, pokea sifa. Anazama, pokea sifa. Cheza kama Daudi. Kuna kucheza tena hapa. Acheza kama Daudi wewe. Madaudi yote mwanzo huko unaanza na Daudi, Daudi. Watu wanaluka luka na Madaudi. Ukishaona umepata 4, 5, 10. Maana sio mkutano wote utaenda na wewe. Kuna watu ambao hawana mpango na Mungu, lakini wapo kanisani. So ukishaona umepata 4, 5, 10, hawa naenda nao, alafu umewaingiza kwenye sifa kamili, usiwarudishe kwenye sifa za kuhamasisha. Usimhamasishe mtu baada ya kumfanyia sifa. Kisha muingiza mtu kwenye sifa, kasifa, kasifu, kamuona anafika viwango vya kutaka kuabudu. Usimwambie Bwana Yesu asifiwe, tujiandae tena kwa ibada, kwa kuabudu. Unamtoa hapo hapo, ingiza wimbo wa kuabudu aendelee ili aombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni makosa makubwa kukata sifa kwa kuonya mtu au unakata sifa ili uingize mtu kwenye maabudu. Hakunaga vitu viwili katika sifa na maabudu, ni kitu kimoja. Ila pale ambapo tunaona ndugu yangu Mungu yuko anakuandaa. Ukweli ni kwamba maarifa huna, ila Mungu yuko anakuandaa. Ndio pale unasema ataongoza sifa. Mungu anamuandaa kwa sifa, lakini maarifa hana. Kwa hiyo atamaliza sifa fulani atakuja kuabudisha. Hiyo ni kitu gani kinatokea? Ni ile kwamba sasa ataimbisha, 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 ataimbisha. Akifika wimbo wa mwisho amuonyeshe ishara yule anayekuja kuabudu. Kwa hiyo atamaliza kusifu, anampa maiki wa kuabudu alishakuja. So lazima aseme Bwana Yesu asifiwe, namkaribisha yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe ishara akuangalie, kamguse, kamwambie njoo. Watu wanaendelea kusifu, mpe maiki. Wakimaona sifu wanasifu, sasa wanashangaa anaabudisha, watu wanaendelea. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Mungu anakitamani. Afu na nini? Na maarifa. Tujifunze kumsifu Mungu ili tupate nyimbo mpya. Mungu anasema tumsifu kwa uzuri, lakini pia anasema muimbieni Bwana wimbo mpya. Nini maana ya wimbo mpya?
Wimbo mpya maana yake Mungu azoeleke, na Mungu ni mzuri kila siku. Ukimfanya mtu aimbe wimbo mpaka uzoee, anauchoka. Na ndio maana hawa wasanii wa duniani wametushinda akili eneo hilo tu. Kila siku wao wanavumbua ya kumtukuza shetani. Sisi tunamtukuza Mungu kama alivyomtukuza Paulo. Sikiliza, viwango vya sasa vinatakiwa viwe ni utukufu juu ya utukufu. Umefika
Amen.
Ufunuo Yohana sura ya 2. Sasa kama umefika sura ya 2 hapo, sikiliza. Sikiliza ninachokisema. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Mstari wa 2. Na ajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Mstari wa 3. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mstari wa 5. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Hebu niishie hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo kuna siri hapo tunaziona ambazo Yesu mwenyewe alipotaka kunena na kanisa. Tuangalie yeye alianzaje, na tutaenda hadi kwenye zile injili zake tuone alikuwa anaanzaje. Neno la Mungu lina mpangilio. Moja cha kwanza, unaona anaanza kwa kusema kanisa fulani waandikie hivi. Ehe. Kila anachosema waandikie, jifuatilie. Angalia, anasema, angalia pale umefika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika. Anasemaje? 1 3. Haya,
Haya ndiyo anenayo yeye.
ishia hapo. Angalia mstari wa 8. Twende 1 2 3. Kwa malaika wa kanisa andika, haya ndiyo anenayo. Ishia hapo hapo. Na huku tena amerudia ile ile, haya ndiyo anenayo. Nenda mstari wa 12. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Haya ndiyo anenayo.
Ehe, ishia hapo. 18. Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, Ishia hapo hapo.
Haya ndiyo anenayo.
Pote na haya ndiyo anenayo. Nenda mstari wa sura ya 3 pale. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika,
Haya ndiyo anenayo yeye.
Ishia hapo hapo, ni haya ndiyo anenayo. Nenda kwa malaika wa kanisa mstari wa 7 lililoko Philadelphia andika, ishia hapo hapo.
Haya ndiyo yeye.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia 14 andika.
Haya ndiyo anenayo.
Kwa nini haya ndiyo, haya ndiyo? Kwa nini aanze vile vile, aanze vile vile? Ana kitu kinachoitwa utangulizi katika neno. Kuna kitu kinaitwa utangulizi. Ukikiacha hicho, unakuja tu unaanza na pointi, umeharibu kanisa. Na nitakwambia umeharibuje. Utangulizi maana yake nini? Utangulizi ni kuambia watu umetumwa nini. Wewe ni nani? Umetumwa nini? Kwa nini umetumwa? Ndio maana ya utangulizi. Salamu, kuambia watu umetumwa nini na kwa nini umetumwa. Ndio maana ya utangulizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu watatika amen. Wapendwa, nimekuja leo kukuletea neno la Mungu kwa la kusikiliza hapa kuhusu uchoyo. Tayari kuna kitu ndani, kuna vyumba vingi sana ndani ya moyo. Mtu mmoja kwa moja anaenda kufunua chumba cha maonyo. So uchoyo hapo, kuna maonyo hapo, anajiandaa na maonyo. Uchoyo, okay. Usipomwandaa ni tatizo. Na enda anajiuliza, unaenda kusema nini? Leo tunaenda kusema uchoyo, anasikiliza eh? Na tutaenda Kumwangalia sana Daudi, tunajifunza sana kwa Samueli. Ule ndio unaitwa utangulizi. Ndio maana unaona kwa malaika andika, haya ndio anenayo yeye azishikaye hizo nyota. Anaanza kuonyesha ukubwa, uzuri au sifa zake yeye Mungu na kile anachotaka kukuambia kwa upendo wako. Tunaenda kujifunza hata kama hayuko humo ndani, basi huko ni Biblia. Tunaenda kujifunza upendo wa Paulo, upendo fulani mtaje, na kama yuko kanisani wasema tunaenda kujifunza upendo. Kama mama fulani ana upendo sana, hapo hakuna shida, hata kama baadaye ataonywa. Soma mambo yote aliyokuwa akiandika, alikuwa anaanza kuwasifu, kuwaandaa. Najua unavyojitoa, najua umekaa mahali hapo shetani, yaani tena unajaribu wajitoa mitume wa uongo, umeona sio, lakini baadaye anakuja na hoja. Hakuna kitu kibaya kama ruti, hauna maana, toka. Anza utangulizi. Mbili, leta ujumbe uliobeba. Ule ujumbe ni pamoja na kuambia watu tunajifunza kitu fulani, na kama humo ndani kuna mtu anakifaulu, usipate shida kutaja kama fulani anajitoa, fulani au katika Biblia tunaenda kujifunza habari za Daudi, jinsi Daudi alivyokuwa mcha Mungu, jinsi Daudi alivyokuwa mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndio kitu ambacho sasa tunakuja tunasema, eleza watu kile ulichotaka kuambia, habari yenyewe. Jambo la tatu ni kusudi au kiini. Kiini au kusudi. Sasa hapo ndo unaenda moja kwa moja baada ya kuwa umeshawafariji watu, wewe wema, si nini nini nini, na shukuru kwa kuwa mmekuja, yaani hamna shida kabisa. Leo tunaenda kuzungumza habari ya Paulo. Paulo alikuwa mtu mwema sana. Paulo kuna kipindi kimoja alifanya nini? Wanakusikiliza. Paulo, usione vile bwana. Hata mimi kuna siku nilifanya kama Paulo, watu wanakusikiliza. Na wewe kama Paulo, hata fulani sawa. Ukimaliza hapo, nenda kwenye kiini cha somo. Waambie sasa watu kitu ambacho ndo umebeba. Unataka nini kwa hao watu? Mungu amekupa nini kwa hao watu? Hapo unaongea sasa. Kwa kweli kanisa tubadilike. Kwa kweli wa mama tubadilike. Kwa kweli kijana tubadilike. Kwa kweli kwaya tubadilike. Tuna moja, tuna mbili. Usishindwe kusema kosa kwa kusema wataumia. Hapo unaona Yesu anawaambia kabisa umeuacha upendo wa kwanza. Tubu. Ndio kiini. Sio hauko kama zamani, tubu ndio kiini. Hapo sasa unataja ulichobeba moja kwa moja, bila kuhangaika, bila kupepesa macho, bila kushangaza shangaza. Waambie watu ukweli. Usizunguke zunguke. Unaona Yesu kipindi alipoanza utangulizi akajitambulisha, mimi ni yule aliyebeba nini na nini, akaja akawasifu watu, unajua ulichokifanya, yani wewe ni wewe. Alipomaliza hayo, alikuja kwenye pointi ya tatu ambayo ndio kiini, pale pa kuonya alionya moja kwa moja. Hapo sasa hakuangalia huyu ni nani, alionya. Na hapo ndipo ambapo tunasema kiini au kusudi la somo unapaswa sasa uliweke wazi. Uliweke wazi. Hebu angalia pale mstari wa 8, Ufunuo wa Yohana hapo hapo sura ya 2. Angalia, kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Hapo tunaona kitu kinachoendelea hapo ni utangulizi. Mstari wa 9, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Hapa nafariji. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Hapa niko nakwambia, anakufariji, anakujenga. Hapa ndipo somo lenyewe liko linaendelea, lakini anakuja sasa kwenye kiini. Mstari wa 10, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Amewaficha hapo.
Bwana.
Hapo hata Amenitabiria kifo, usipate shida. Kama ndio ulichotumwa, waambie kabisa utakufa vibaya. Hapa akamwambia mtaingizwa na shetani gerezani tena siku 10. Hakuficha. Hapo ndio kiini, tunasema kiini cha somo. Waambie watu ulichobeba. Waambie watu Mungu alichokuambia. Waambie hapo sasa hakuna kuhangaisha. Hapo waambie watu pako. Kama ni onyo, onyo kweli. Kama ni faraja, faraja kweli. Hapo mifano mimi mwenyewe niliwahi kupitia ni huko juu kwenye somo. Unapofika kiini usilete mfano wako. Kiini usiseme mfano mke wangu. Pale kwenye kiini onya kama umetumwa kuonya, fariji kama umetumwa, tahadharisha kama umetumwa. Hapa nawaambia hivi, mtafungwa gerezani siku 10. Na muwe wavumilivu hata kufa. Alafu yeye mwenyewe atawatoa kama unabii amewaambia wazi. Kwa anatoka mtu kwenye somo anajua kabisa nimeambiwa wazi, unyakuo uko karibu. Kuna watu tutaachwa. Mungu amesema kuna watu mtaachwa. Mungu amesema mazoea hataki. Mungu amesema kuna jambo mnafanya halipendezi. Mungu amesema hamsifu kwa moyo. Hapo sasa unaenda kwenye kiini cha somo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukishamaliza kiini cha somo ni hitimisho. Na hitimisho pote alipoandika makanisa yote aliyoandikia, sipati muda tu wa kueleza. Pote alikuwa anahitimisha. Angalia 12. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali, wenye makali kuwili. Najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika jina langu hapa na fariji, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Kwa hiyo lazima uwaambie watu somo lenyewe, na kama ni faraja wafariji watu, ongea na watu. Kama faraja zinahusu Paulo au zinahusu mtu wa humo, sema na huyo mtu, fariji ya watu. Naona sasa hivi tunawahi ibada, Mungu anapendezwa na hiki na hiki, na somo letu linahusu hiko. Kama linahusu upendo, hebu gusa hata watu wawili watatu ambao wenye upendo, wajengwe, watiwe moyo. Hapo unaona nawatia moyo watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini angalia mstari wa 14. Lakini ninayo maneno machache juu yako. Hichi ndio kiini. Haya yote alikuwa anaongea kama maandalizi. Haya ndio alitaka sasa kuyasema, alikuwa moyoni mwake ni haya. Kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyewafundisha. Unanithibitishaje? Mbona una hofu? Usinithibitishie maandiko 30. Mradi umetuma upendo na umenipa maandiko mawili, nimeona kabisa upendo unahitajika na mimi sina, inatosha. Sema ya kwamba huyu mtu ana mafuta. Usema mchungaji alimaliza masaa, kuna mitang'ang'ania ni masaa yaishi. Sikiliza, unaweza kuhubiri dakika 10 na ujumbe ukaeleweka na ukaponya watu kuliko aliyehubiri saa. Kwa nini? Umeandaa mkutano wako, umewaambia unachokileta, umeambia na mifano kwenye Biblia tunaenda kujifunza kuhusu Danieli. Danieli alikuwa ni mtu gani? Wameelewa. Hata na mimi niliwahi kupita kwa Danieli, ndio. Sasa na nyie kwa hapa tulipofikia tunatakiwa tuwe kama Danieli. Kwa nini nyie mnakuwa waoga waoga, sio kama Danieli? Hitimisho. Sasa Mungu amesema mkiendelea na uoga atapiga. Umenielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo umemaliza mpendwa, tulia. Epuka mifano ya uongo au kutangaza siri za toba. Katika mahubiri, kitu ambacho kinaua ni kutoa mfano wa uongo. Kwa mfano, siku moja nikafunga siku 7, waambie watafsirie watu hizo siku 7 kavu, ukiwa unakunywa maji, ukiwa unakula. Usiishie hapo ukajificha kwenye utukufu wa neno siku 7. Maana wanataka watu waelewe. Ukijificha kwenye siku 7, siku ambayo ukija sasa ukatoa kwamba nilifunga siku 7 ukaurudia ule mfano, nikiwa nakula jioni, watu wataona jana ulikuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatujifichi ndani ya utukufu wa maombi wala utukufu.
Amen.
Siku moja nikaomba asubuhi mpaka kesho yake. Waambie watu ukweli, niliomba nikapumzika. Ukweli una nguvu.
Yaani usijifiche ndani ya utukufu wa Mungu. Nikisema hivi watu wataniona mimi ni mtumishi kweli. Unawaua watu, uongo. Jambo la pili, usitaje siri za toba. Siri za toba ni siri ambazo watu wamefanya toba kwako. Biblia inasema mmesikia sirini, yatangazeni. Yapi? Ya kuonya, sio siri za toba. Mtu akimfesi Mungu kwako, akamuona Mungu kwako, akakwambia madhaifu yake kwa toba, anamwambia Mungu kwako, yani yafie kwako milele. Usije siku na ubiri ukaongea siri za toba za huyo mtu. Kwa mfano, siku moja akanijia Neema, akaniambia yani mimi natamaa sana. Nikamshangaa, lakini nashukuru Mungu alitubu. Kwanza wale watu wanabaki wanasema mtumishi gani wa Mungu anasema mambo kama haya. Mbili, yule Neema naye imemuua kwamba nilijua nimesitirika, kumbe mambo yenyewe ndio haya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika mahubiri yetu huwa hatutaji siri za toba ya mtu. Ni mwiko hata ungechinjwa, kubali kuchinjwa, kisu kikate na shingo likatike. Hata kama kuna wakati mwingine mtu unaweza ukamuongoza akawa muwazi kwako, baada ya muda akawa adui, akakutukana, akakupiga, akufanyia baya. Usilipize kusema aha, sasa amenifanyia baya. Sasa unaanza kuhubiri toba zake. Toba hakuwa anatubu kwako. Ni mwiko kuja hapo ukasimama huku. Huku. Mtu akaja, Bwana Yesu asifiwe, mimi sasa nimekuja, nina ugonjwa fulani unanisumbua. Alafu umemaliza kumhudumia ukaenda, unajua pale mama fulani amekuja. Yaani lile alimwambia Mungu limeisha. Kufa nalo. Kwa nini? Amemuona Mungu kwako, hakukuona wewe. Angekuona wewe asingekwambia. Wangapi hajawaambia? Kama alitaka kuwaambia wanadamu, asingekuja kwako, angewaambia wanadamu. Na kwa nini haja kukuambia madhabahuni? Mbona ulipokuwa nje ya madhabahu hakukuambia? Maana pale alikuwa anamwambia Mungu. Katika vitu ambavyo tunatakiwa tujihadhari navyo ni ukiwa unahudumu ukajua siri za watu za toba kufanazo. Yaani milele na milele zisije zikatoka moyoni mwako. Moja, hawezi msaidie, mwambie nenda kwa yule au utakupeleka kwa yule. Yule ambao wewe unaamini anaweza au ni yake au wewe ni mhudumu kwa muda huo. Kwa mfano kama nilivyoenda kule, kuna watu walikuja mimi hivi, mimi kansa, mimi hivi, mimi sijui kisukari hivi, wakanieleza mambo ambayo mimi nilijua kabisa hii huduma sio ya leo leo. Niliwaambia jambo lako utaongea na mchungaji, ataendelea kukusaidia. Uko tayari? Niko tayari. Nikamwambia mchungaji, huyu ana hili hili hili. Kwa nini? Najua ni mgeni, nitaondoka na ile huduma sio ya siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, haya ndiyo mambo ambayo usipoyajua unaweza ukafa vibaya kwa sababu tu ya huduma ya kuhuduma madhabahuni. Na watu wana kawaida hii, watu wanazunguruka kama jua. Leo ni mchana, hilo hilo jua likienda kule mbele ni usiku. Baadaye turudia tena tunaliona ni jema, ni mchana. Baadaye tena hilo jua ndio linakuwa baya tena, usiku. Huwa mtu anageuka. Yule leo ni rafiki, kesho anaweza akawa adui. Kesho kutwa rafiki. Watu huwa wanageuka. Sasa jifunze kujua hata kabla hawajakukwaza, kujua kabisa kwamba huyu rafiki yangu kuna siku atakuja kuwa adui. Lakini asije akawa adui wa mambo ambayo ni ya kimungu. Bado misingi ya kimungu kufa nayo.